Hauhitaji kujitutumua sana au kutumia nguvu nyingi sana au kujipambania sana, kujitetea au kushindana na watu kwa namna moja na nyingine ili uweze kupata nafasi fulani, ili uweze kupata kitu fulani, ili uwe mtu fulani. Unachohitaji ni kumuomba Mungu akuridhie. Unachohitaji ni kupata kibali. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiwa juu yako itakufanikisha katika kila hatua unayotaka kuiendea. Neema ya Mungu ikiwa juu yako italifanya kila neno ambalo litatoka katika kinywa chako liwe na maana machoni na mbele za watu. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, hautajitangaza ili watu wakuelewe. Mungu atakupa neema ya kueleweka mbele ya watu. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, hautatumia nguvu ya ubinadamu ili kuhitaji usababishe matokeo yatokee. Ila Bwana ataachilia neema yake, ataachilia nguvu yake, ataachilia kibali chake, atakupa uwepesi na atakufanikisha katika kila jambo ulitendalo. Kitabu cha Mithali sura ya 22 ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Neema ya Mungu ni zaidi ya chochote unachokitaka. Chochote unachokitaka ukiwa na neema, neema inavuta vitu vizuri. Neema inavuta baraka. Neema inatengeneza kibali. Kwa hiyo neno la Mungu linaposema heri kuchagua jina jema kuliko fedha na neema kuliko fedha na dhahabu, anamaanisha hivi: kama umepata neema, dhahabu na fedha vitakaa ndani yako kwa sababu umepata neema ya Mungu. Kwa sababu umepata neema ya Mungu. Kama utakosa neema ya Mungu, hauna uwezo wa kupata fedha na dhahabu. Kwa hiyo ikiwa neema ya Mungu iko ndani yako, fedha na dhahabu vitakufuata. Kwa hiyo tunahitaji sana.